Okay, so here you can see all our products. Tuna products nyingi, a lot is coming, even perfumes na kila kitu utapata hapa. But now we have this one is an anti-aging. Wanawake wengi, even men, tunajua inasaidia sana, like vitu kama acne. I don't know acne in Swahili, but acne ni kama recurrent skin problems. Unakuwa na machunusi, unakuwa maybe na uneven skin tone and everything. So hii inasaidia. Then,
Unazeeka mapema. Unazeeka mapema.
Exactly, yeah, unazeeka mapema. So hii inasaidia, yani inaongeza, like nilimpa kama mamangu, and my mom is about 50 years. Sasa hivi kila rafiki yake anamuuliza like, "Oh, what did you use on your skin?" Because sasa hivi anakaa like she's only like 45, sorry, 40, because she's looking very young. Alikuwa na hyperpigmentation, alikuwa yani uso ana zile like wrinkles and everything, and now this product really helped her. And you can use even ukiwa na miaka kama 18, because it's better, the earlier the better for you to use this product. Then tuna rose water toner. This is a daily use for anybody. Inaweza kuwa mwanamume, yani usione packaging kama yani it's very very female like, but you can use this as a man too. I mean, sijui wanawake wenyewe utaonaje, but yeah. And then we have this is retinol, inasaidia kuongeza skin inakuwa more plump and more beautiful. And we have vitamin C. Hii yani is like daily use for anybody, men or women, because inasaidia pia kuproduce collagen, antioxidant, unakuwa na skin nzuri and you look very young and beautiful. You can get more details at richbeautylife.com. And then this is our favorite, most, our bestseller. It's the vagina tightening stick. So hii inasaidia wanawake wengi. Unajua wanawake, especially when you have kids, you feel like your wanawake wengi wana feel kama yani uko chini, especially if it's normal birth, wana feel with miaka na kila kitu, una feel kama yani uko chini, it's open. Kama mimi cousin yangu was the first person to use it, alikuwa ananiambia she has four kids, ana feel kama yani bwanake is cheating and everything because ana feel uko chini, it's not the same way. Lakini hii inasaidia in just 1 second to 30 seconds to 1 minute, you become tight like a virgin. And mtaniambia tu nyi wote, once you try it. And even you guys can buy for your women and you'll see the difference. So this is our range of products, but more are going to come soon at African Boy Store here in Dar es Salaam. So enjoy, happy shopping.
So tutakuona mara kwa mara Tanzania kwa ajili ya
Yeah, Tanzania is my second home. So I'll be coming here very often. And I don't know, nadhani yani nishapata bwana hapa Tanzania. So I'm not leaving anytime soon. Mtaniona tena sana. Yeah, soon tutakuwa maybe na our Rich Beauty own store very soon. Yeah.
Umepata marafiki wa kike Tanzania,
Yeah, nina marafiki wengi sana Tanzania. Like wanawake hapa, they love me so much because wananiona mimi kama I'm one of them. Mi si believe, I don't believe in competition. I believe wanawake tunafaa tukae pamoja, tufanye kazi pamoja and be together as women and also as men, because Africa bila sisi wenyewe just coming together we cannot win. Because tunaacha yani foreigners wanakuja, they take over. Unamwona Chinese amekuja hapa amechukua kazi, kila kitu, is doing very well. Lakini wewe rafiki yako anauza products kila kitu, uende kumsupport. So mi na marafiki wengi hapa and I love everybody. Sina enemy hapa, I believe. Kama yani wewe ni enemy wangu ama nimekosea, I'm very sorry, but I believe everyone is my family.
labda atokeo ambao umemchukulia juu.
Yeah. Ah, yeah, maybe nimemchukulia JUX. Unajua kuna, of course, JUX is a very good looking guy. Labda kuna wanawake hapo wana feel very bad that, oh, Huddah amekuja, walikuwa wana expect kuna chance. But me and JUX, we are not dating, we are friends. So ikitokea kama tuna date, maybe, I'm sorry, but huwezi kumcontrol mwanaume kila anataka. Yeah.
So Huddah, hapo umeingia kwa mtu akiona bidhaa zako kwa JUX, ajue JUX ni wakala wa bidhaa za Huddah ama mna partner fulani kwenye hili ama imekaaje?
Yeah, we're business, more importantly, we're business partners. Yeah, tunafanya biashara we've been doing business for a very long time. Tujawahi tu kuweka kwenye mtandao, but we've been in business for a very long time. So, a lot of business and this kind of business.
Which business? Okay.
Yeah.
Na
Kwa nini awe JUX, labda isiwe star mwingine wa kike labda Tanzania? Kuna mastaa wengi wa kike Tanzania.
Unajua nimeangalia, you know me, I like where my brand itakuwa ikuwe yani sehemu yenye it's very very easy for people to get. Yani Like if you're around Dar es Salaam, I believe this is a very easy place for you to come through and get your products. So ningewaka na wanawake wengi, sorry, nimekunywa Hennessy, I'm sorry. So at the end of the day, I feel like this is a very central place where anybody can come and get their products. Alafu pia wanawake, at the end of the day, I know a lot of women and wana duka zao, they're doing their own thing, but I know JUX better. Najua yani nikimwachia JUX products zangu, ata he'll take care. Unaona kama ile display is on another level, so that's what I want. I like classic. Our products are not very expensive. They're actually not expensive, but we want them to look very classic and very adorable.
Biashara gani nyingine unatamani kuileta Tanzania kwako?
Tuna vitu vingi, sasa hivi yani nimeleta skincare, nimeleta all this female products that are very good, and the men, hizi ni dawa yani very herbal, miti shamba, kila kitu. But we're gonna bring like perfumes, we're gonna collaborate with African Boy to make clothes for women, like crop tops, everything, just nice things for everybody. Yeah.
Okay. Kwa kuna wasichana wengi sana wa Kitanzania wanakupenda na wengine wewe ni role model wao. Kumuinspire, kumuonyesha kwamba kile ulichoanza, kwa sababu zamani ilikuwa inatafsirika kama ulikuwa unafanya biashara, yani kama ulikuwa yani hivyo mtu wa dada wa mtandaoni tu, lakini sasa hivi ni boss lady ambao una business. Kumuinspire binti wa Kitanzania unamwambia nini?
Kuminspire binti wa Kitanzania namwambia yani, have your own money as a woman. It's a freedom. Usikae tu unamtegemea mwanaume au mwanaume wako atakufanyia hivi, atakufanyia hivi. Kama mwanamke yani kuwa na like your own property, have your own thing. Unajua kama hata kama ni kidogo, it's really inakuongezea value kwenye life. And also inakupatia freedom ya kuchagua, yani I want to be with this man, I want to be with that person, I want to chill with this person. Lakini if you don't have your own freedom, it's going to make you feel like yani whatever someone says unasema tu okay, no problem. So I believe all Tanzanian women, you need to first of all be independent. Na independence haimaanishi yani usimheshimu mwanaume. Mimi yani I date someone, I can have a lot of money, but yani nikifika nyumbani I'm still a woman, I'm still a wife, I'm still anything I want to be. So I would inspire them to start their own businesses and be somebody. Usiwe tu unakaa unangojea oh sugar daddy or somebody to do something for you, you know.
Kutegemea kwenye ndoa lini?
Very soon. Yeah.
You date someone in Kenya, si ndio?
Yeah. In Tanzania.
Ambaye ni Juma Jux, right?
I don't know.
Jamani.
Yeah. Una shida, kumbe it's your man, yani hana ile vitality because of the food tunakula siku hizi, tunakula yani takataka tu. So this is very good for men, and also for as a woman you have to buy it for your man. Yeah.
Bei zikoje labda pengine labda kwa mtu ambaye anaweza kuhisi kwamba labda ni brand ya HUDDAH inaweza kuwa labda ni too expensive?
Bei is very very affordable, to be honest. Mimi yani napenda all my products is affordability because nimeona kama sisi kama Waafrika na consider kila mtu mwenye yani I imagine yani kuna huyu kijana maybe anataka yani something that is good for him na hawezi ku afford, ama there's a woman anafanya kazi, he has to pay, she has to pay rent.